Hii amana utaitekeleza. Kwa sababu gani? Utaogopea vipi mimi nitatekeleza jambo la uongo au nitasema jambo la uongo wakati mtu fulani amenipa amana yake? Umepewa maneno, mtu amekuambia nihifadhie hii amana, nihifadhie hii siri, nakupa mimi, nataka wewe unilindie hii siri. Utakuwa na uchungu mno wewe kuhadithia jambo ambalo kwamba mwenzako ama ndugu yako amekupea kama Muislamu uweze kumhifadhia. Hii utamkuta Muislamu kwa kuzidisha kuongea maneno ya uongo. Hata we ni mtu mkubwa au mdogo, uko katika jamii, mtu anapokuona ukija mbele ya watu anawaambia wenzie kuwa huyu tusimsikilize, kwa maana mambo yake yote ni ya uongo. Hii itakuwa ni sifa mbaya mno katika Uislamu au katika muumini yeyote. Hamna Muislamu ambaye kwamba anastahili kuwa na sifa kama hii, kwa sababu haiwi sifa ya muumini katu hata siku moja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, alaikum bisidq, shikamaneni na usieni juu ya jambo zima la kushikamana na ukweli. Kwa sababu gani? Fa inna sidqa yahdi ila albirr, kwa sababu endapo mtu atashikamana na mambo ya ukweli yatampelekea yeye kusema ukweli au yatampelekea yeye kufanya mambo mazuri. Kwa sababu wewe ikiwa mambo yako utaipeleka kinyume, basi pia nayo vitendo vyako vitakuwa kinyume. Lakini maneno yako yakiwa ya kutekeleza au maneno yako ni ya kweli, basi na wewe pia vitendo vyako vitakuwa vitendo vya sawa. Kwa sababu tukiangalia vile maswahaba walipokuja katika tuseme Afrika kueneza dini, hawakuwa na wakati mgumu sana wa kuambia watu wafanye hili na hili, kwa kulingamana na yale waliokuwa wanasema na kuyatenda yalitosheleza kuwa hawa ni watu wa kusema ukweli, na maadamu wanasema ukweli, basi kile walichokuja nacho pia ni cha kweli. Al-lisanul hal afdalu min lisanil maqal, ile ulimi ambayo kwamba inaongea maneno ambayo kwamba ni mazuri mno, maneno ambayo kwamba ya ukweli, maneno ambayo kwamba yana ibra ndani yake ni bora mno, yani ni afadhali sana kuliko vitendo ambavyo kwamba wewe unavitekeleza vilivyokwenda kinyume na jinsi unavyoongea wewe mwenyewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kutuambia kuwa hakika mtu endapo atashikamana na ukweli, basi utampelekea yeye kuingia au kufanya mambo mema, na iwapo utakuwa ni mtu wa kutekeleza mambo mema, basi haya mambo mema yatakupelekea wewe kuingia katika janna. Wala yazalu rajulu yasdiqu hatta yuktabu inda Allahi siddiq, na mtu hakomi kusema uongo au hachoki kusema uongo mpaka pale akaandikwa kwa kitabu cha Allah kuwa huyu ni mkweli. Yaani we hakuna jambo lolote utaliongea isipokuwa una uhakika na hili jambo. Hili jambo ni la sawa ninaloliongea, hili jambo ninaloliongea lina uhakika na lina maana kwa umma. Endapo utakuwa katika hiyo hali, basi ujue utaandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wewe ni mkweli. Lakini endapo wewe katika mambo yako kila lile ambalo kwamba unalisema ni la uongo, basi ujue vile vile kwa Allah subhanahu wa ta'ala utaandikwa kwa kitabu kuwa wewe ni muongo na mambo yako yote yatakuwa ni ya uongo, na hii itakupelekea wewe kuingia katika nar, wa na'udhu billahi min dhalik. Na jambo lingine, jambo la tatu alilotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo manne, iwapo Muislamu atashikamana nayo haitamshughulisha dunia au hatapata uchungu kwa kukosa jambo lolote katika hii dunia. Anasema husnul khaliqa, kuwa na tabia nzuri au kuwa na muamala mzuri au kuwa na tabia nzuri katika jamii, pia itakupelekea wewe kuwa na toshelezi ama utatosheka katika nafsi yako kuwa kile ambacho kwamba nitakikosa katika dunia basi Allah subhanahu wa ta'ala hakuniandikia. Kwa sababu hii jambo zima unamkuta Muislamu anasema yeye ni Muislamu kwa kauli, lakini katika vitendo vyake Inaenda kinyume na vile dini yake inavyomwelekeza. Kweli Muislamu ndiyo, lakini hauwajibiki katika kutekeleza maamrisho ya Allah, hauwajibiki katika kwenda kusali, hauwajibiki katika kufunga, hauwajibiki katika kutoa zaka, hauwajibiki katika kukatazika na yale makatazo alokataza nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi wewe hautakuwa katika miongoni mwa hao watu wanne ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja ni watu ambao kwamba watakuwa na kanaa katika nafsi yao na watakuwa ni wenye kutosheka na kile ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakadiria. Na jambo la nne ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, anasema waifatin fi tu'mi, na mtu kutosheka na kile kidogo alichonacho. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ama au katika riziki yako Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia au amekupangia, amekukadiria katika ile chakula chako au katika riziki yako, ni ukawa ni mtu ambaye kwamba utakuwa mwenye kutosheka katika hali yoyote, basi wewe hautakuwa na shughuli yoyote katika mambo ya kushughulika na dunia. Na hili jambo zima la kutosheka, kuwa na kanaa katika nafsi yako, ndiyo imebeba haya mambo yote tuliyoyataja juu. Hili itakupelekea wewe ukose amana katika nafsi yako. Hili itakupelekea ukose ukweli katika nafsi yako, na hili itakupelekea wewe kukosa kuwa na tabia nzuri katika jamii. Endapo mtu atatosheka na kile ambacho kwamba anakipata katika dunia, basi hatakuwa na pupa ya kukosa kutekeleza amana. Mtu amekupea amana yake, unatosheka na kile ambacho kwamba ulicho nacho, basi hautakuwa na pupa ya kwenda kuingilia katika kile mtu ambacho kwamba alikupatia kama amana. Hautakuwa ni mtu ambaye kwamba mmahidiana katika biashara, mko katika biashara, hautakuwa ni mtu mwenye kumdhulumu mwenzio kwa sababu unajitakia makubwa ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Basi wewe utakuwa unatosheka katika nafsi yako na utakuwa na amana katika nafsi yako, na utakuwa ni mtu mwenye kusema ukweli, kwa sababu hakuna vile utadanganya wakati unajua mimi nilicho nacho kinanitosha kulingamana na mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi wewe utakuwa unatosheka katika kila hali. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea katika hadithi nyingine, asema kuwa katika hili jambo zima la mtu kutosheka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema undhuru man huwa asfalakum wala tandhuru man huwa fawqakum, tuangalie kwa wale ambao kwamba walio chini yetu na wala tusiangalie wale walio juu yetu. Fa huwa ahaqun alaikum alla tazdadu ni'matallahi alaikum, iwapo tutatekeleza hili basi litatupelekea sisi kushukuru neema ambazo kwamba alitupea Allah na wala hatutakufuru katika zile neema alizotupea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamkuta mja wa Allah, kwa sababu tunakosa kutosheka na kile ambacho kwamba tulicho nacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kuwa endapo wewe unajilaumu katika maisha yako kuwa hiki ninachokipata ni kidogo mno, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatukataza kutafuta. Tutafute, lakini ile njia ambayo kwamba tutatafuta iwe ni njia ya halali na iwe njia ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atairidhia. Na kama ni biashara, iwe ni biashara ambayo kwamba katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yakun ahaduhum al-akhar, iwapo ile biashara mtakaifanya haitakuwa na khiana baina yenu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa naye. Na iwapo ile biashara mtakaifanya itakuwa na khiana baina yake, au katika biashara unaifanya hauogopi kufanya ghish au kufanyiana mambo. Kwa mfano wewe ni muuza bidhaa ukamuuzia Muislamu mwenzio bidhaa ambayo kwamba imeharibika kwa sababu wewe uko katika biashara na ukasahau kuwa kuna haki ya Muislamu juu ya Muislamu, haki ya Muislamu juu ya mtu yeyote, wewe ukawa unamuuzia kwa kutoogopea jambo lolote, basi wewe ukajiingiza katika hasara, na hii itakupelekea wewe kuingia katika hawa ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawaangalii wale walio chini yao, bali wanaangalia wale walio juu yao. Na ukiwa utakuwa na hii tabia ya kuangalia yule aliye juu yako, basi Utakuwa kwa kila siku wewe ni kufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hautajua kile ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupea, bali utakuwa unatazamia kumwangalia yule aliye juu yako, kwa sababu wewe katika maisha yako labda wewe unachokipata, kuna yule ambaye kwamba yuko chini yako anatamani labda ningekuwa na maisha kama ya fulani, lakini wewe kwa sababu hauna kanaa katika nafsi yako, nao unaona nami natamani niwe katika fulani. Hivi mtu anajivunia kuwa na maisha kama ya kwako, lakini wewe unatamani sana kuwa na maisha ya mtu mwingine pasina kujua wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupangia maisha yaliyo mazuri mno, au Allah Subhanahu wa Ta'ala yale aliyokukadiria ndiyo yanayokustahili katika maisha yako. Sio kuwa Muislamu asitafute, tafuta, lakini usije ukawa ni mtu ambaye kwamba unaangalia yule aliye juu, kwa sababu itakupelekea utaingia na tamaa katika nafsi yako, itakupelekea utakuwa na uongo katika nafsi yako, itakupelekea utakosa amana katika nafsi yako, na hii itakupelekea wewe kuhasirika na kuingia katika adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutakosa ile urithi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi. Kwa sababu tukiangalia katika maisha sasa au maisha ya kibinadamu, utamkuta mzazi ana watoto wake, anawaahidi au anawaambia, ewe mtoto wangu, wewe ndio mrithi wa haya au katika hizi mali zangu, wewe ndio mrithi.